Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Kwanza sijui nishukuru namna gani Mwenyezi Mungu tupa taufiki kuja kuona nyinyi ambao wengi tulikishirikiana Somalia, Kenya, Uganda, Tanzania, masahibu zetu, ndugu zetu, na wengi ni watu ambao kwamba tumeshikana katika mambo ya tarika na mambo ya dawa. Leo tumekuja kuona hapo kwa usahali mahala ambapo kwamba ni mbali, tuko hapa Britania ni mbali sana, lakini Mwenyezi Mungu amesema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Fil afaqi ni huku tumeonyesha ayatina, kuna msikiti na dawa, na fi anfusihim, na kwetu pia alhamdulillah kuna harakati nyingi sana tumeshirikiana. Hizi harakati zikifanya istintaji zaweza kuleta mabadiliko makubwa. Kitu kikubwa kilileta hapa ni mzee wangu Alhabib Salim Said, tangu mwaka wa 59 alisoma aya hii ni sanurihim fil ayatina fil afaqi, akasema nchi ya kwanza wataka kusilimu wenyeji kwa pamoja katika Europa ni Britania.
صلى على النبي اللهم صل وسلم عليه.
Itakuja wakati wasilimu wote kwa pamoja. Sasa nimekuja kupaona hapa mahala watasilimu vipi na kuna njia gani, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewaleta nyinyi kusaidia harakati ya kusilimu. Mkionyesha tabia za Kiislamu nyinyi itasababisha wote wasilimu bila dawa. Wazee wetu walikuwa hawana dawa, wazee wetu wakubwa walikuwa hawana dawa, makhutba, muhadharati, walikuwa na suluk na akhlaq. Mathala Alhabib Umar ibn Ahmad bin Abubakar bin Sumait ni katika watu wakubwa sana katika kutbi wa dawa katika dunia mzima, sio sharti Afrika, lakini hakuwa na mihadhara mingi, watu wakajazana kutoa makhutba. Alikuwa na tarbia na kumlelea mtu, amefanya kazi dunia mzima. Alhabib Mashhur Al-Haddad radhiallahu anhu alikuwa pia hana mihadhara mikubwa mikubwa na madawa na masafari na ma TV na manini, lakini amefanya kazi kubwa. Mzee wetu Habib Said naye pia alikuwa hafanyi dawa, lakini alikuwa akijua kuwakusanya watu kwa tarbia. Si tutafanya makhutba masaa 5, masaa 6 na taathiri ni chache, taathiri ni chache sana. Wao nadhara zao tu na tarbia yao yaliathiri zaidi kuliko makhutba yetu marefu. Mtu anaweza kuzungumza masaa 3, masaa 4 na asiathiri, na mwingine wakati naye dakika 3, dakika 4 ukaathirika. Kuna mzungu aliathirika na Alhabib Omar bin Sumait kumwona amekaa katika ndege bila kutaharaki masaa 6 bila kubadilika. Akasema huyu si binadamu, mtu akae katika ndege masaa 6 bila kujizungua, bila hiyo tu ikatosha, ikawa ni dawa. Na leo hapa tumekuja katika Masjidur Rahma, na ni bahati kubwa mwanzo kushia katika msikiti wa Rahma ni fali mzuri. Inshallah tutapata rahma sote na mambo yetu yatakuwa mazuri. Na kama aleta Muhammad Al-Amin, safari zetu hatuji kwa mchango, hata madrasa zetu hatufanyi mchango. Mwenye atakusaidia kule atasaidia, lakini kwa maana yake safari imekuja tutaka mchango alhamdulillah safari zetu tunakwenda, Mwenyezi Mungu hutupa twende wapi, tufanye kazi wapi. Kweli kuna harakati nyingi sana. Safari hii tumetembea katika Sharqi Afrika karibu kilomita 10,000 katika Ramadhani tu peke yake. Tumeona mengi ya kufurahisha na kusikitisha, na Waislamu wamelala hawana habari. Na msiba mkubwa ulikuwa kwa Waislamu kwamba saidia jambo la dini, kama huku Uingereza atatoa nusu paoni kwa jambo la dini, nusu paoni tu haizidi. Saidia dunia atatoa 10,000 paoni kwa sababu apate jina basi. Kinyume katika dini asaidia 10,000, katika dunia asaidie nusu paoni. Aya iliyofunguliwa leo ni ajabu. Utaona labda imepangwa lakini imepangika.
Maana katika kitu kipendacho mimi mtu afungue Qur'ani popote asome, pale afunguapo huo ndio Mwenyezi Mungu apende tueleze maneno kama haya. Na ikifunguliwa aya ya mwanzo imefungua katika Suratul Kahfi. Na kitu cha mwanzo kitarajiacho sisi tupate kahfi ya kutegemea. Hii Suratul Kahfi mifano. Kahfi yetu sisi Waislamu tunategemea kitu gani? Kahfi ni mahala ambapo kwamba tukifukuzwa na maadui tutakwenda kujificha hata miaka 309 tusidhurike. Ni wapi? Tuingie pale mahala miaka 309 tusidhurike. Ni wapi? Hatuna. Sisi watu wa tarika, ugonjwa wetu mkubwa tulionao, hatuna mtu tumkubalio 100% kwa huyu ni muongozi. Kila muongozi una ila, na yeye asokuwa na ila hawezi kuongoza. Yeye ambaye kwamba hana ila yoyote kuongoza hawezi. Sasa tufanye namna gani? Aongozao na ila, asiongoza hana ila. Tuketi bila uongozi, natija ni hiyo mantikian. Wale wasiokuwa na mila, wasiokuwa na dini, wasiokuwa na misimamo, wana muongozi wao hukaribia kumwabudu. Tuwaona hawa jamaat mbalimbali mutafarika, namna wao wamfanyiao ule mkubwa wao, wao ni wanasibisha na Uislamu, wao ni kharija anil Islam, lakini wana uongozi. Na lingine, akiweko muongozi wa ajabu, yeye ndiye mvivu zaidi katika mambo ya dini. Yule muongozi swala hahudhuri nyingi, madarasa hana, saa zote amechoka, saa zote za kupumzika, mpaka wenye kuongoza. Sasa tutaongozwa na mtu saa yote atakulala, saa yote atakupumzika, hawezi kutuongoza. Hii ndio mshikili wa kwanza, tujaribu kuhalili, tupate mwongozi ambaye kwamba yeye achomeka na le mambo ya dini, kama waliokuwa wale waongozi ambao kwamba wako alhamdulillah katika dunia hii yetu kuna watu wana harakati mutawalia sharqan wa gharban, hawachoki. Na sisi tupate watu watuongoze kwa tariq silmi. Wazee wetu wameongoza Uislamu kwa tariq silmi kuanzia Somalia mpaka Sharqi Afrika. Uislamu umekwenda kimahaba tu, hakuna adna ya jihadi, hata mtu kupiga kofi hakupiga katika Uislamu. Wote soma Uislamu wa Somalia, soma Uislamu wa Sharqi Afrika, kwa mtu alipiga kofi asilimu hakujaliwa, wote wamesilimu kwa mahaba, wala kwa hakuna ighraat madia, mapesa au utajengewa nyumba. Mtu mwenyewe hutaka kusilimu bila sababu, hata utastaajabu, pengine mtu mkubwa azingatiwa hata kusilimu. Leo sisi tumepatiliza mambo kama haya. Leo ingalikuwa sisi Afrika ya Mashariki yote, na kwa Afrika Mashariki ya kwanza Somalia, wazungu hawakupenda kuitia kwa sababu aghlabia sahika ni Waislamu, itakuwa kila jambo litaongozwa na Waislamu. Wakaitenga Somalia, wakaitia Uganda. Maana Uganda kwa wakati ule Waislamu ni adadul anamil. Sasa ukiitia sikia ni Somalia na Kenya na Tanzania, itakuwa kila jambo itaongoza Waislamu. Wakitoa Somalia wakiweka kando, itakuwa Waislamu ni kidogo kula mahala. Sasa Somalia ipe jina gani? Mpaka leo halijajulikana jina la kutolewa. Sharqi Afrika si Sharqi Afrika, Karni Afrika si Karni Afrika, West Afrika si West Afrika. Somalia mpaka leo katika kamusi haina jina, ni Somalia tu. Sababu nini? Uislamu. Waliposhindwa wamefanya Somalia sasa watoto wapigane, lakini kwa lutfu ya Mwenyezi Mungu lile fujo lilioingia Somalia mmepeleka nini hapa Murshidina kuleta Uislamu huku. Wa kam lillahi min lutfin khafi yadiku khafahu fahmi dhaki. Mwenyezi Mungu na lutfu ya khafi. Kumetokea mafujo huko, Uislamu umeona kuingia huku, na pengine kutatokea makubwa zaidi. Hujui ile lutfu ya Mwenyezi Mungu ni khafi, hata ukataka kuiandama huwezi. Pengine kumeharibika mambo ndio kutengenea kabisa. Warubama sahat alajsamu bililali, pengine mwili hupata afya kwa sababu ya magonjwa. Wewe una ugonjwa maalum hautoki, Mungu atakuletea ugonjwa mkubwa sana ili ule ugonjwa ule mwingine utoke. Na wangapi amepona kwa sababu palikuwa na ugonjwa mwingine. Na pengine Mwenyezi Mungu hii fujo letalo kuna siri yake yatakao ni Uislamu uenee katika pambizoni. Wakati muhaddad tutazungumza aya moja tu. Aya hii ina vifungu karibu ya zine. Hii aya ina vifungu zine. Ziwili ni amri, ziwili ni nahi. Vifungu ziwili. Ziwili ni amri Na ziwili nahi. Na hii ndio katika ajabu ya Qur'ani. Za amri zote ni kazi, za nahi zote ni kukuhifadhi. Kifungu cha kwanza, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Kifungu cha isubirisha nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba yad'una rabbahum, wamlingania Mola wao, bilghudu bilghadati wal ashi, mareuko na jioni. Kuna watu kazi yao ni kumlingania Mwenyezi Mungu, kumwabudu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Watu wale jifunge na wao, yuriduna wajha, wale mtafuta dhati ya Mwenyezi Mungu kwa thawabu tu. Hii aya kama hii ni nyuma, wala tatrudi alladhina, iliteremka kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona wale watu dhuafa wengi wamesilimu, lakini huadhibiwa, akatamani wasilimu wale kubarai ili hawa dhuafa wasiadhibiwe, akataka kuwatengea mahala maalumu. Sasa hii ni saa kukutana na dhuafai, hii kukutana na kubarai. Qur'ani kaambia la, hao kubarai usishughulike nao kabisa. Wewe jifunge nafsi yako, tena jifunge nafsi yako, ondosha kazi zako, ondosha mawazo yako, ujifunge na wale ambao kwamba yaduuna rabbahum, walinganiao Mola wao. Kae na kina Bilali, ukae na kina Khababi, ukae na kina Zaid bin Haritha, ukae na watu kama wale, na wale ambao kwamba wenyewe nafsi zao hakuziona ni kubwa, ukae nao, kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman. Sio usikae na watu wakubwa, la, waliojionao ni wakubwa, sio watu wakubwa. Waliojionao ni wakubwa, wote na ukubwa wao. Waliojionao watagetina taa Mwenyezi Mungu, kaa nao. Uislamu haina mkubwa, haina mdogo. Uislamu ilikusanya baina dhaifi na qawi, na baina ghani na fakiri, na baina baidi na karibi, haikubagua kabisa Uislamu. Jifunge na hao ambao yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi. Na imeelezwa hapa yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi. Ghadati ndio wakati wa dua zaidi kuliko ashi, na ashi ni bora zaidi kuliko nyakati nyingine. Yaduuna si ibada tu, na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na sababu ya kuwa ni pamoja, manake waombe pamoja, haina haja kutaka dalili. Hufaa kuomba dua pamoja? Suala uliza, hufaa kuomba dua peke peke? Ndio swala uliza hiyo. Sababu tunatajwa pamoja hawa, jifunge pamoja na wao. Sasa kama kuna mtu uko nyumbani kwako huleta dua, utajifunga vipi? Mtume andame nyumba baada ya nyumba, andame. Itakuwa kama mimi safari yangu nikiandama nyumba baada ya nyumba, leo kaja nyumbani kwenu tu yataka miezi mitatu. Nyinyi mliko hapa tu, kila mmoja kanalika nyumbani kwake siku moja, yataka miezi mitatu au miezi minne. Lakini tukiwa pamoja huwa ni sahali, na kwingine utakwenda, kwingine utashindwa. Basi ndio hiyo ghadati wal ashi. Ghadati ndio wakati utakana sana dua. Hakuna wakati alikiomba Mtume dua zaidi kama wakati wa ghadati, kabla ya kuondoka kitandani mpaka tuluu shamsi alikuwa ni dua tu Mtume, hanyamazi dua ila kwa maslaha ya umma. Kuna siku nyingine kwa hakuna dua, kama kutaka kupanga jihadi, kuna mtu atakutubia, kuna shiri za jahilia pia Mtume atakuzisikia. Kina baada sala siku nyingine Mtume alikwambia, je, nani hifadhi shiri za jahilia? Ule Jabir bin Samura amena, nimehudhuria katika majalisi ya Mtume zaidi ya mara 100, zaidi ya mara 100 alikisomea shiri za jahilia, tena baada ya salati subhi. Mtume masahaba fayadhakuna, wakiteka hasa kwa zile shiri, wayabtasimu mahum, na Mtume fayabtisamu. Mtume alikuwa hana kiteko cha kahkaha. Maana kiteko cha kahkaha ni mtu akili yake ndogo sana. Ukisikia mtu ucheka hapo, usikie mtaa wa pili, basi huyo afadhali afanywe dawa. Tabassum, dhihiku tabassumu. Tabassum ndio kiteko cha Muislamu. Sauti kitoka kidogo mbali, Mtume sala salam alikana yadhaku hata yasquta ala al-ardh, akianguka hasa katika ardhi kwa kicheko, lakini kwa hasikii sauti yake.
Salli ala nabi.
Kwa sababu hiyo zaidi ya mara 100. Sasa ikiwa sahaba mmoja ameona zaidi ya mara 100 mashairi ya jahilia yalikisoma msikitini baada ya salati alfajiri, je, mashairi ya Kiislamu ya kueleza Uislamu na kueleza Mtume yakisoma mara 1000 utatoa hukumu gani? Au ya Kiislamu hayafai, ya kijahilia ndio yafaa? Ya sofa ni mashairi ya sofa, ya sofa ni mashairi ya sofa. Ashiru kalamu qabihu qabihun wa hasanuhu hasan. Bas shiri mazungumzo tu. Hapa naweza kuzungumza kwa shiri mpaka magharibi, bora ni hasani tu.
Na mtu katoa baiti mmoja tu haufai kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali hata ukani inhirafi kidogo baiti. Ule Kabi Zuhair aliposoma baiti akana inna rasula la sayfun yustadhau bi muhannad min suyufil hindi, kwa sababu umetia hindi tu kwa kabila. Mtume kabala sina hindi, mimi si suyufil, mimi ni suyufillahi bwana. Akamrakibisha pale pale. Aliporakibika akampa kishali zawadi. Yote basi alfajiri haya. Wala ashi ni jioni. Jioni wakati watu hurudi msikitini. Na ziko hadithi nyingi sana zimeelezwa mwenye kukaa na watu wamtaja Mwenyezi Mungu baada al-asri, mwenye kukaa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu baada al-fajri, thawabu zake ni nyingi sana. Ukienda katika kitabu za hadithi utaona ule wakati haukubali, tukitakuwa ni maudhui mengine na sio tuliyokusudia. Tena ukae na wale watu wasotakikana. Hakuna Mungu awatakao zaidi kama watu wasotakikana. Kule wasotakikana Mungu humtaka zaidi. Hal turzaquna wa tunsaruna illa bidhuafaikum, nyinyi hamruzukiwi hamunusuriwi ila kwa wale wanyonge. Wale wanyonge nyinyi ndio mkaweza kuishi hapa Britania. Wale wanyonge wakitoliwa wakitolewa wakabaki bwana kubwa, na nyinyi mtatolewa nyote. Lakini Mungu hasikitikia wale wanyonge, hasikitikia wale ubghuni fi dhuafa. Hata mimi mkinitafuta katafuteni katika wanyonge. Mtume aliketana na wanyonge, wa yuhibbu almasakina wa fuqara wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum. Alikuwa yeye Mtume tabia yake ni hiyo, hajibagui. Wa yata'allafu ahlu sharaf wa yukrimu ahla alfadli. Mtume alitaalafu, alikizoeza watu wenye sharafu, kimpa mtu heshima yake, na mwenye fadhila akimpa fadhila yake, akimjua mtu daraja yake. Na hii ndio aya hii imeteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam ili afaulu katika dawa yake, na akafaulu kwa wale dhuafai, ndio walomjenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kipande cha kwanza wakati wa kubali. Tena tukazuilia kubwa zaidi silsila Mtume. Hili ni kuzuilia sisi, wala ta'du ainaka, yasikwee mato yako anhum, ukawata hawa wanyonge. Turidu zinata alhayati dunya, wataka pambo la hayati dunya, ukawe hangalia toki dunia. Na huu ndio ugonjwa uliopatikana hata kwa mashehe wengi. Akiingia tajiri utaona ameinukia ameshughulika, hata utastaajabu. Akiingia maskini, keti ngoja kidogo, mimi nina kazi kidogo. Na pengine yule maskini una dharura zaidi kuliko yule tajiri. La, anzilu nasa manazila, umpe heshima yake. Lakini kwa nini kubadilika msimamo wako na wote wamekuhitajia kwa upande wa kidini? Sababu wewe wahitajia kile chao. Hata yule mwanachuoni mmoja aliulizwa, kwa nini wanazuoni hukimbilia wafalme, wafalme hawakimbilii yule wanazuoni? Akasema sababu wanazuoni wajua faida wanachole wafalme, lakini wafalme hawajui faida na ulamai, hawajui na ulama na faida gani, ndio hawakimbilii. Ule mmoja kule Lamu alikuwa tajiri sana, akipita mahala watu barazani humuinukia wote. Akamwambia wanachuoni mmoja, akamwambia mashallah, watu wanipenda, kipita huniinukia wote. Akamwambia hawakupendi wewe, kile wakipendacho unacho wewe. Wakipenda kile wakipendacho umekishika wewe, lakini kiani wewe tu hawana haja nawe. Basi na wewe mwangalie mtu kwa ito la hakika. Hii ni hadithi ambayo kwamba alipokea Imam Muslim muallaka, kaipokea Abu Daudi, kaita Hakim musnada, anzilu nasa manazilahum, umirna an nunzila nasa manazilahum. Hii ni hadithi kubwa sana. Kila mtu mteremshe daraja yake, kila mtu mpe heshima kadiri yake. Mwanachuoni mpe heshima mwanachuoni, wali mpe heshima wali, mwenye amali mpe, umkadiri zile juhudi zake, umkadiri. Ila mtu ambaye kwamba yeye amejiepusha na mujtamaa, basi mpe cheo chake na yeye jiepushe na yeye. Ndio katika hadithi, katika athari nyingine, atakaburu inda almutakabbirina sadaqa, kufanya kibri kwa mwenye kibri pia hupata thawabu. Mwenye kibri na ukakitia chako kibri basi hupata thawabu. Istaghni amma shita takun nadhirahu, usimuhitajie yoyote wewe na yeye sasa, usimuhitajie yoyote wewe sasa. Wahasin la mashita takun amirahu, mtende wema yoyote utakuwa ni amiri yake. Watlub mimman shita takun asirahu, na ataka kwa yoyote wewe utakuwa ni teka lake.
Maana ima utakuwa ni teka lake au utakuwa ni amiri wake kwa ile kazi yako. Basi binadamu asighurike na dunia. Waangalie haki, waangalie msimamo, na hizi ndio aya zinatuambia na ulimwengu umefunguliwa. Mal faqra akhsha alaykum, Mtume kwamba siogopi nyinyi mtakuwa maskini bwana. Umaskini umeshakuondoka kwa Uislamu. Walakin tuftahu lakum ad-dunya, mutafunguliwa dunia, fatanafasuha, mutaipigania dunia, fatuhlikakum kama halaka alladhina min qablikum, itawaangamiza kama iliangamiza watu wa zamani. Leo Waislamu hawakuangamia kwa umaskini, wameangamia kwa utajiri.
That's right.
Dola za Kiislamu sababu kutofanya kazi zimekuwa tajiri, kupanga mpango wa raha kuliko mpango wa dini. Utaona kumekwa sanduku la Kiislamu 10,000 kutia riali basi. Sanduku la nyumbani chakula ni 1.5 milioni kwa siku. 1.5 milioni chakula tu. 10,000 ndio kusaidia mambo ya Kiislamu yote ya dunia mzima. Waislamu ni 10,000 milioni. Wameweka 10,000 tu, hata kugawanya hawezi kugawanya. Lakini to nini maana yake? Tuftahu lakum dunia, imefunguliwa dunia, fatanafasu, muipigania. Na hatuwezi tena, hakuna namna ila tuipiganie dunia, sababu dunia ni kitu ambacho kwamba kinakughuri sana. Ndio Qur'ani ikatuambia zinatal hayati dunia, ni pambo tu, dunia ni kama pambo tu. Mwanamke akaenda harusini hujitia poda, kajitia mafuta mazuri, lakini akitoka harusini baada ya masaa 8 hazionekani kitabia zile, ile poda yenyewe huondoka, mafuta mazuri huondoka. Ndio dunia. Na kila kitu cha dunia huondoka kwa kuondoka wewe. Mfano wa waqi, wakati wa Imam Shafi na Imam Maliki kulikuwa kuna matajiri wengi. Nikiuliza talabati ilmi, sio watu ama, antajie matajiri 10 wakati wa Imam Shafi nani kwa majina yao, majina tu hawajulikani, matajiri 10. Imam Shafi mbali, shuke wewe wakati wa Imam Ghazali umtajie matajiri 10, huwajui. Shuka uje Imam Nawawi, huwajui. Shuka uje wakati wote, hata wakati wa mashehe zetu hawa karibuni, nitajie na mimi matajiri 10 ni kina nani? Hatuwajui. Lakini tajiri akiwa hai itaheshimiwa kweli kweli, itainukiwa. Akiondoka ni sharuti afanye mambo ya kimungu, ajenge msikiti, ajenge madrasa, aweke aukafu ile hasaulikane. Msikiti alijenga fulani, Mungu amrahamu. Madrasa hiyo alifungua fulani, Mungu amrahamu. Sasa amejiingiza kwa Mungu na Mungu amempokea. Ndio kifungu kingine hiki. Kifungu kingine tumwambia wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Nahi ya pili. Nahi ya kwanza ni hiyo. Nahi ya pili, mtu ambaye kwamba aghfalna dhikra qalbahu an dhikrina, tumeughafilisha moyo wake na kututaja sisi. Kuna watu wengine hawapendi kumtaja Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale walioamini na nyoyo zao hupumbaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Alama ya imani ni kuona raha kumtaja Mwenyezi Mungu. Alama ya nifaqi wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Lakini wanafiki wa zamani hizo wameendelea zaidi, wamchukia na mtaja Mwenyezi Mungu, sio hamtaji. Na wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu yeye ukasirika.
Subhanallah. Subhanallah.
Wewe usimtaje Mwenyezi Mungu, lakini acha mimi nimtaje Mwenyezi Mungu, hukasirika hasa. Kwa nini wewe saa zote dhikri? Hakwambii kwa nini saa zote maasi, kwa nini saa zote ni malahi, kwa nini saa zote ni zinata dunia? Hakwambii. Atakwambia dhikri bwana, haina haja dhikri, haina mpaka wakati mwingine hushopoka na maneno ukasikitika. Ule mmoja katika mwanachuo anasema aliposoma ile hadithi, man ahya lailata al-Eid lam yamut qalbu yawma tamutu al-qulub, mwenye kuhuisha masikio mawili ya Idi moyo wake haufi zikifa nyoyo. Akasema sikuhuisha kwa ibada, ni kuhuisha kwa mipango yako ya starehe. Sio huisha kwa ibada, kwa starehe zako, panga starehe zako, mavideo yako, makaseti, maanasa yako pale hufaa. Lakini ukiwa utaweka siku ya Idi uweke dhikri na Qur'ani, madhambi matupu haya. Sasa fikra kama hizi hukasirika. Ndio ikaya katika Qur'ani kwamba wanafiki wala yadhkuruna Allah illa qalila, na hakuna kitu kile kuja kathiri katika Qur'ani sio kwa dhikri.
Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathira kathir. Sasa kathiri hiyo anenao ni Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano, tajiri mkubwa hapa London akwambia sikufanyii pesa zako mpaka uniletee mapesa mengi. Ukitaka nikufanyie kazi yako imalizike yote, niletee mapesa mengi. Ukatoka pauni mzima ukampelekea, atafanya nini? Pauni moja tu. Akikwambia mengi, umekisha kwenda umeweka hesabu mabenki itakwenda kutoa ngapi? Mengi mpaka ule tajiri akubali kuwa ni nyingi. Mwenyezi Mungu aghna al-aghniya akwambia nitaje mimi kwa wingi. Kisha weke wakati. Hakuna wakati ulikataza kumtaja Mwenyezi Mungu. Hadithi ya sahihaini inatuambia kana sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyani, ala kulli ahyani. Hakuna wakati tena. Kila wakati wake, kila mipango, hakuna wakati usiokuwa na dhikri. Ndio ulama wakatunga vitabu za dhikri. Al-Imam Nawawi akatunga Al-Adhkari, Ibn Taymiyyah akatunga Al-Kalimu Tayyib, Ibn Jawziyya akatunga Al-Wabil Sayyib, wale wengine akatunga Amali Yawm wal Laila, Al-Imam An-Nasai, Al-Imam Ibn Sunni. Zitabu za dhikri saa zote mtaje Mwenyezi Mungu ufanyalo, na hakuna jambo lolote lisokuwa na dhikri. Hakuna starehe kama mtu starehe mke wake, kabla kumgilia kuna dhikri yake, ukimaliza kuna dhikri yake, ukioga kuna dhikri yake, akizaa mtoto kuna dhikri yake, ukioa kuna dhikri yake, ukiingia nyumbani kuna dhikri. Hilo ni jambo la starehe, lina dhikri karibu 20. Je, jambo la ibada taka lina dhikri ngapi? Sasa mtu akaweke dhikri muhaddad mpaka hapa, amekuumiza sana wewe. Swala ni dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ilipotaja sala, waqimi salata inna salata tanha anil fahsha wal munkar, wala dhikrullahi akbar. Dhikrullahi akbar kuliko nini? Umetajika sana Qur'ani. Dhikrullahi ni kubwa kuliko Qur'ani hatna. Sababu hiyo Qur'ani ni dhikrullah, swala ni dhikrullah. Basi pale tukimtaja Mwenyezi Mungu, bora tuwe na adabu katika dhikrullah. Tumtaje Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kwa mbali. Swali itakuulizwa, je, kwa pamoja na peke peke bora nini? Dhikri kaida yake ni peke peke, pamoja ina mpango wake wakati wake. Basi hakuna vita. Nyumbani, garini, maofisini, mtaje Mwenyezi Mungu peke peke. Kuna wakati maalumu tukusanyike, tutaje kwa pamoja kwa sababu ya kumkumbusha alosahau na kumpa nishati alikuwa mvivu na kumfundisha. Hiyo ndio sababu ya dhikru. Na ndio alivyosema Ibn Baz, mufti wa Saudia, dhikru ya jamaa faida yake humkumbusha alosahau na humpa nishati alikuwa alochoka. Basi haya ni mambo yako wazi. Ama dhikru ya al-khafi ndio ile afdalu dhikri al-khafi ni wewe mwenyewe peke yako. Dhikri nyingi ziwe khafi, usiwe barabarani wendao huku na dhikru na nini sote. Barabarani wenda na huko mtaja Mwenyezi Mungu, ndani ya ndege huko mtaja Mwenyezi Mungu, ndani ya duka huko mtaja Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa siri. Ukipambana na jamaa dhakirina Allah kathira, hapo endelea. Ndio zikaja hadithi la anaquda ma'a qaumi yadhkuruna Allah. Yaquda ma'a qaumi, faida yake ni ikiwa mtaja peke yako. Sasa wewe uko hapa na kaumu tele peke yako mtaja Mwenyezi Mungu, imekuwa ni ma'a qaumi au imekuwa ni dhikru fardi? Ma'a qaumi ni kushirikiana na qaumi katika dhikri. Tena wataba hawahu, akafuata hawa yake. Kuna watu wengine kuifanya dini yao ni hawa yao. Jambo alipenda atalifanya mpaka liingie kwenye dini. Jambo halipendi atalitoa hasa katika dini. Akutole dalili mpaka lile jambo litoke katika dini, kwa sababu yeye halipendi lile jambo. Wakana amruhu furuta, likawa jambo lake furuta, halina mezani. Amri ya pili ni mrefu sana, ni aya nyingine, ni kwamba waqul alhaqqu min rabbikum, basi haki yatoka kwa Mola wenu. Sio kwamba hapo tu alhaqu min rabbikum mubtada na khabari tosha. Haki ni ile itoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiulizwa haki nini, ni kile ambacho kwamba chatoka kwa Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu chamridhia kile kitu, ni haki. Al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu lena, la ta'rif al-haqqa birrijal, i'rif al-haqqa ta'rif ahlah. Usijue haki kwa watu. Watu wengi au hili jambo litoka Maka, litoka Madina, litoka wapi, sio haki. Haki nini? Haki na yenye haki ni kina nani? Swala la kwanza, haki ni nini?
na wenye haki ni kina nane. Basi haki ni nini? Fanya bidii uiandame mpaka ujue haki ni nini, kisha waliokamata hii haki kina nani? La tazalu taifatu min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhurruhum man nawahum hatta yati amrullahi wa hum dhahiruna. Kutabakia taifa, kundi lingi katika umati wangu, dhahirina, wameambatana na haki na waitangaza ile haki. La yadhurruhum man nawahum, hawadhuru wale mwenye kuwapinga. Munawa, watapata munawa mkubwa sana. Mwenye haki hupata munawa. Munawa si mukhalafa, munawa ni kutaka kumaliza, umalizike hasa. Sisi hapa hatuwezi kufaulu mambo yetu mpaka tumalize huyu mtu, ikiwa kwa fitna, ikiwa kwa kumuua, ikiwa kwa sumu, ikiwa ni kwa uganga, tumalize kwa sababu una haki. Basi hawadhuriki wao, hata yati amrullahi wa hum dhahiruna, mpaka lije jambo la Mwenyezi Mungu na wao dhahiruna, wako wazi, wameshinda. Haki siku zote hushinda, lakini haki siku zote hupata misukosuko. Hii kaida mbili juu, misukosuko mingi na ushindi mwingi. Sasa wewe jaribu kuangalia haki. Kuna watu wana haki maumbile, hasa tabia yao wana haki, na kuna wengine wameibandika kwenye haki kutaka kuiharibu ile haki. Waqul jaa alhaqu min rabbikum, haki ni kwa Mwenyezi Mungu, imekuja kutoka Mwenyezi Mungu. Qul alhaqu min rabbikum, zote aya nyingi zimetaja haki. Famadha ba'da alhaqi illa aldhalal, misimamo miwili, haki upotevu. Ukikataa haki umepotea, ukishika upotevu umekataa haki. Sasa haki ni ipi? Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ametuambia arif alhaqa taarifu ahla, ijue haki ni ipi na yenye haki ni ndio. Al-Imam al-Habshi kwambia arif alhaqa la lilhaqi wasluk ma'ahum, ijue haki na wenye haki kina nani, ufuatane na wao. Bakhta man qad raa au raa man raahum, bakhta man qad raahum au raa man raahum. Bora bahati mtu mwenye kuona hao au alioona kuwaona. Hiki hapa ndio watu wengi hupitikia. Kwani ukimwona yeye nani? Uko mmoja wali katika hali zake za ghaiba akasema man raani dakhala aljanna, mwenye kuona mimi ataingia peponi. Kainuka mmoja fidhuli akamwambia watu wameona mtume hakuingia peponi, itakuwa wewe. Watu wameona Abubakari, watu wameona Umari, kila hakuingia, watu kubwa kubwa. Akana wale hakumuona mtume leo. Wale kina Abu Jahali, kina Abdullah bin Ubay bin Saluli wamemuona Muhammad bin Abdullah. Kumuona mtu manake ni kutaka ule mwendo wake ufuate na lile jambo lake uliona ni sawa. Kumuona ni kama umefanya kazi mtu tajiri mkubwa, kazi yako nimeiona na wewe utaniona. Umeelewa vipi? Utamuona tu basi pita barabarani, mambo yako sawa sawa, na inshallah kesho utaniona. Hapo ndo haki. Natumai kwa kutunga wakati hapa tutakomeka. Na sisi inshallah taala safari hii wametumiza sana kina Muhammad Amin Shahidi, Omar Kulateni na wengineo na jamaa wote na wengine kutupigia masimu. Ile safari ilipokuwa nitakuja hapa, kila mmoja bwana, mimi sikukose na mimi sikukose. Natamani nyote msinikose, lakini an-nafsu wahida walhamu muntashiru, nafsi ni moja, mimi peke yangu na nyinyi ni wengi, mtalipata vipi nyote? Nitawarejea swali, haija hivyo, fanyeni mnipate nyote na saa simalizike basi. Ukiwa utaweza kupanga mpango wenu, ahla wa sahla. Mimi sichoki wala sina haja kuchoka, sababu ni safari mutawalia tangu 25 Shaabani mpaka leo nimekaa nyumbani siku mbili. 25 Shaabani mpaka leo, sasa imekuwa ni mpaka 25 ya Shawwali. Shaabani, Ramadhani, Shawwali nimekaa nyumbani siku mbili, na kuna mambo yalilazimisha nikae nyumbani, lakini nimeona almaslaha alama ni bora kuliko almaslaha alkhasa. Juzi nimepita nyumbani saa 1:20 tu kuona watu wangu, nimekuja zangu hapa kwa sababu nataka nyote furahike. Si maana pengine mmeonewa mimi, mbona sikupata, la, ikiwezekana kupatikana na kusiharibika jambo. Naomba Hadhira Amina nipeke popote, mimi sitaki kulala, sitaki kula, nataka watu wafurahike tu basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.